Simama, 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 hey. Simama, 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 hey.
Kwa kila ambacho nafanya malengo tafanikisha. Na kuanguka simama, unakokwenda wewe utafika.
Nasimama na kipaji ya kuwasomia gora for my daddy and mama. So kazana, waweza kupambana ukikazana ukatoboa sana. Don't give up, fungua viganja, ongea na Maulana. Don't give up, never ever let fear shut your dreams. So don't give up, fungua viganja, ongea na Maulana. Don't give up, never ever let fear shut your dreams.
Yo, mambo vipi? LavishHat TV kama kawaida. LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo mastori makali yanapatikana, maujanja, watu amazing, ma trending stories na pia watu ambao tunakuletea katika stage kila tunakwambia na ambao unawajua na wengine labda uweze kuwafahamu mara kwanza unaweza kuwaona. Kama vipi, uje subscribe, kumbuka subscribe, like na kushare. Lengo kubwa ya LavishHat TV ni kuweza tu kuonyesha tu mambo amazing ambayo yana trend katika mitandao, lakini pia mambo amazing ambayo yanafanywa na vijana katika game la music na pia katika industry ya business, au sio? Katika set leo bwana, nataka kushangaza kidogo. Wale wanangu wa Kombani, wanangu wa TV, wanangu wa Maganyakulo, wanangu wa Ngombeni. Bwana, bonge la surprise. Kuna issue leo kwa yafanyika. Sasa hiyo issue kwa maisha yangu mimi bwana, daily mimi naona mwanangu, mshikaji. Sasa si ni mshikaji, tugoteana daily ni story na nini na nini. Kwa mwana mimi sijui kama mambo yake ni ya muziki bwana. Sasa long time kidogo mwaka jana tumpatana. Mwanangu mimi najisikia fanya 1 2 3 4. Mimi naweza fanya. Akampa shughuli akafanya. Kidogo kidogo keti keti, mwanangu mimi nina shughuli kufanya nini? Mimi naweza fanya. Nikampa akafanya. Asiniambie kama yeye ni msanii. Sasa tutulia. Niko na event tarehe 28 mwezi wa 6 bwana. Katika story story anamwona ameandika kwenye group ya WhatsApp, lakini sikuuliza mimi nikakaa bana jazi, labda washikaji wa mitaani hao issue hivi na nini fresh.
Mm.
Leo bwana kuna issue nyingine tena initokezea. Mshikaji yule ananiambia ati oh, mimi msanii. Kama ulivyoona ujue, najua mtatizika, najua umeshangaa. Mimi mwenyewe pia nilishangaa hivyo hivyo. Masonry, mambo vipi?
Poa sana brother, inakuwa fresh kabisa.
Inakuaje? Wewe msanii mwanangu ni vijana tubila, ni usanii uliamka tu ukasema wewe ni msanii alafu kaamua nyamaza na mavideo yako makali makali. Ama una usanii wewe ulikuwa ni vibe la ujanani, sasa jikuta mimi ninazeeka, mimi usanii sitaki tena. Ama ilikuwaje? Kwanza ile jina Masonry sio jina ambalo tumeongelea muziki wako wa kitambo.
Eh,
Yaani kuna lot of transition, nini ili happen?
kwanza mziki, mimi mziki nilianza kitambo. Tuseme si kitambo sana vile, lakini kwenye game tuseme, yani sijatoka, lakini kuna kama miaka 10 na kama 15 hivi nilipoanza mziki kulingana na umri wangu.
Ndio.
Na mziki mimi naupenda sana, so kitu ambacho kilinifanya mwenyewe nipotee nikae kimya, nilikuwa yani niliona sijawahi fanikiwa kimziki, sababu marafiki zangu wengi wametoka kina nani kina nani, lakini mimi nikaona
Wataje, sio kwa nini siseme Kalechi tu.
kuna rafiki yangu anaitwa Kelechi, kuna dogo mwingine ni producer anaitwa Mado, sasa hivi ako Nairobi, napigia wasanii wakubwa kubwa mabiti. Kuna msanii nani kama kuna ndugu yangu kama Chikuzee pia ananitambua very wote tunajuana.
Kina DCK. Asala.
So nikaona wenzangu mimi washapiga bao, hata mimi nitulie. Yaani niliona sina bahati katika muziki. Sasa kama mwenyewe nitulie. Sasa nikawa nafuata maisha zangu zingine zingine kama venye nakuwa umesikia sikia hapo.
Oh bwana, mimi nikurudisha huko nyuma kwa miaka 10 na maana huko ndio mimi kuna tatizo, bonge la surprise mwanangu. Yaani da!
Eh,
Hizi ngoma alikuwa waandikiwa, hizi ngoma alikuwa waandika mwenyewe, hizi ngoma alikuwa afanya production wapi na ilikuwaje mikakati yote kule nyuma, kwa sababu mwanangu ongea kikweli ile ngoma yachezeka ujue beat ya kikweli. Ile ngoma zoitwaje ile ngoma?
Ile ngoma itwa Simama. Itwa Simama.
Simama. Simama.
Simama simama, hey, simama, simama simama, we,
Yo, simama. Alafu ngoja, mimi napenda ile part ambayo sema don't give up.
yeah, don't give up.
Don't give up, fungua viganja, ongea na Maulana.
Alafu nasemaje? Hii ngoma ya
Ngoma ya kitambo.
Don't give up,
kitambo sasa.
Lakini ngoma kali.
never ever let fear shut your dreams.
Lakini muziki wako naona pia a lot of inspiration patikana.
So don't give up, fungua viganja.
Issue ya don't give up katika hiyo ngoma. Katika hiyo miaka ambayo nimekaa, nilikuja nikakaa, maana sababu hii ngoma sijaifanya kitambo sana, kusema iko na kama miaka 4 tu ama 3. Ndio tulifanya hiyo ngoma na rafiki yangu anaitwa Stanza, pia ni msanii. So katika vile vitu ambavyo zile vitu ambazo nilizipitia hapo nyuma, nikakaa nikapiga bongo, nikapiga bongo, nikakuta hata mimi bado naweza.
Huu muziki bado mimi nauweza, sababu najua naandika mwenyewe, hizo content nazipata mwenyewe.
Mm.
Sasa nikaona mimi bado najua kuna siku nitafanya kitu kikali na kitafika pale pale ambapo mimi nataka wallahi.
Mm. Mm. Kweli.
Wala sasa hivi wala si give up tena, sababu ushasema don't give up, siwezi give up tena wallahi.
Kata tamaa hamna. Yo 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 yo.
Simama, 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 hey.
Tulia, mimi naanza.
Yeye tu anaweza kuileta fadhali, siku kucha halali nasikiza waja wake, yule mwenye na swali onyesha ishara kwamba
Ah ah yo.
There.
kama kwako mambo shwari.
Simama, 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 hey.
Yo.
Simama, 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 hey. Jitolee,
Kile ambacho nafanya
usichoke.
unapokwenda utafika.
Nasimama na kipaji ya kuwasomie gora
Nasimama na kipaji ya kuwasomia gona for my dad and mama, so kazana waweza kupambana ukikazana ukatoboa sana.
waweza kupambana ukikazana ukatoboa sana. Don't give up, fungua viganja, ongea na Maulana.
Don't give up, fungua viganja, ongea na Maulana. Don't give up, never ever let your shut your dream.
Don't give up, fungua viganja, ongea na Maulana. Don't give up, never ever let fear shut your dream.
Ashakwambia don't give up, simama, pambana, ukizidi sana ongea na Maulana, au sio?
Kazana. Kabisa kabisa kabisa.
Vina vimeenda shule, wapanda, washuka, wa vibe, yani kiukweli dundo ni la kikweli.
Ndio kaka.
Changamoto gani ambayo muliipata ama uliipata mpaka ukaona mpaka kufikia leo ili dude, mimi kama mimi niko katika industry ya music na kama Kwale County Talent nimetafuta sana, lakini ni mimi nimekujua leo?
Ya changamoto ambazo nilizipata wakati kwanza bado nilikuwa nasoma, so ilikuwa sina pesa ya kwenda studio.
Mm. Okay.
Hapo wakati huo ambao sijui pata promoter sijui akusaidie, yaani huwa ni issues nyingi.
Mm.
So mimi sikuwa na uwezo wa kurekodi mangoma.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwanza kubwa, na kwamba ngoma zangu zichezwe wapi.
Okay.
Unajua mapresenter wetu pia nao lazima ukate kidogo.
Mm.
Sasa hii muziki yaani ni mgumu.
Hiyo time ilikuwa mgumu, sasa ni mwepesi kidogo.
So hiyo time ilikuwa mgumu.
Sasa ma TikTok kibao, sasa ma Instagram kibao, ma online nini.
So sasa hizo social media kuwa hazija kuwa kama TikTok ambayo inaweza kutrendisha kwa hakuna.
Okay, hazijachangamka.
So muziki ulikuwa mgumu sana. Yaani sasa muziki uko rahisi. Kitambo fedha zinakuwa ndo zina challenge.
Msumbua.
Yaani kiufupi pesa.
Ndio.
Yeah.
Kama wewe kama msanii unaongeleaje wale vijana ambao labda mtu hajajaribu, at least kama wewe kuna mishemishe kadhaa ambazo umeweza kuzifanya.
Yeah. Yeah.
Baada ya muziki umekukataa ukaamua kuingia industry nyingine, ambayo industry nyingine mimi ndio nimekujua nayo.
Mm. Yeah.
Kabla niwaambie, waambie tu mwenyewe industry yako ni industry gani na nafanya nini. Najua wajiamini sana kwenye industry.
Yeah, industry yangu mimi ni chef. Professional chef. Yeah, hata ukiangalia kwenye account yangu ya TikTok naitwa Afriking, alafu hapo kuna The Chef. Afriking The Chef hapo. Ndio tumia jina hilo.
Sawa bwana, amekwambia mwenyewe ni chef. Mimi kama mimi nilimjua kama Masonry, hilo ndio jina mimi nilipewa. Mason. Na bwana nataka mpishi mkali, pigia Masonry. Kama kweli nilikuwa na activity ndani ya Kwale County, mara yangu ya kwanza kabisa activity ya kwanza kuifanya I think ilikuwa ile twa launch duka ya Mkasi Finest Collections.
Yeah.
Ilikuwa Ramadhani ya 9 ya mwaka 2025. Huyu mshikaji ndo alitupikia chakula pale. Ushaona?
Pilau Wagwan.
Pilau, sasa mimi nikamjua na story za pilau. Baada ya hapo ikawa sasa kumbe na maskani yake yapika pilau pia. Sasa mimi kama Friday Friday za kumvutia, bwana sorry, pilau mbili. Bwana sorry, biriani. Sasa mimi namjua ni mpishi.
Mm.
Ushaona bwana? Sasa niko na activity tena kupitia Mkasi Finest bado, ambayo bado tutafuta sourcing ya vijana mtaani tuweze kuwapatia shavu wafanye mambo. Katika ile group ambayo naletewa, mshikaji jina lake likatokezea. Kabaki sasa vipi? Huyu unamjua mimi namba ninayo, alafu mbona hapa? Mbona basi mwenyewe huyu hatuwezi mkosa huyu, mambo yaende bila huyu. Ah! Na siku ulikuwa DJ pia ulikuwa producer. Tupatie story ya producer ilikuwaje?
Producer. Mimi bado producer.
Mpaka sasa.
Sababu yaani mimi ni producer tayari.
Equipment zikipangwa hapa nini unafanya mambo fresh.
Mimi mwenyewe ni producer ndio ni songwriter, ni vocal director bado vile vile. Sijasomea, ni talent. Sijasomea. Mimi nikikwambia ni producer ni uniamini tu na unielewe. Sababu nitakupigia vitu ambavyo utavikubali.
Lakini si kweli, si madude haya shuka fresh.
Yeah. Hizo kama hizo kazi nitengeneza mwenyewe. Mimi ni talent, Mungu amenijalia. Kupika ni talent, kuimba ni talent, produce.
Upishi kama nangu kwenda shule. Upishi, ulisoma.
Upishi nilisoma kidogo lakini ilikuwa talent bado.
Kwa majiko jiko nini?
Sababu majiko jiko nini, nikaamua acha nitafute karatasi kidogo, ili zipate kunisaidia pande zingine za juu juu.
Karatasi.
Yeah.
Kwa hivyo Nairobi ulikaa miaka mingapi Nairobi ndio mpaka sasa umerudi Kwale? Kwa nini urudi Kwale?
Nairobi nilikaa kwanza, Nairobi nilifanya kwenye hizo hoteli bila cheti. Mimi nilianza kufanya kazi za hoteli 2012 baada ya kumada form 4. Mimi nilimaliza 2011. 2012 tayari mimi nikaanza michakariko, nikapata mwanangu nini, akaniambia tuanze Nairobi tukahustle, tukaenda kule tukahustle hustle nini, mambo kuuza maji na mahindi, maji mahindi barabarani, nikapata mtaji kidogo, nikachukua milango wangu ile, milango ya Nairobi ile mabati ile, maana nilikuwa hapa hapa Athi River, nikafungua kijoteli changu, nikapiga piga pale, kuna bro wangu nikamuita, tukaendelea kupiga kule nini. Baada ya miaka miwili karudi zangu Mombasa, karudi zangu kule kule Nairobi, nikapiga piga, alafu nikafunga ile hoteli. Mimi karudi zangu kwa sababu nilikuwa nimeishiwa kiuwezo, alafu budangu alikuwa anaumwa, ile fedha nyingi nilitumia kuhusu mambo ya mzee, mpaka mzee alivyopasi sasa sina pesa, sikurudi tena kule.
No. Medical na nini?
Mpaka sasa ndio kana changamoto nyingi.
Ah. Ah.
Hizo pia changamoto hizo zimenifelisha pia kwenye muziki. Yeah.
Okay, pole bana. May his soul rest in peace bana. Hiyo at least kijana umeona kujitoa, kutafuta inawezekana, lakini pia kujiamini katika mambo ambayo unayafanya wewe kama kijana mdogo, bila kusema si kusoma nimesoma, inakuonyesha kuna watu ambao wanafanya na inawezekana. Aha, katika music industry, labda tuache music kwanza, nirudi katika shule.
Yeah.
Umeniambia ulisoma high school, ulisoma wapi?
Mimi skuli nilisoma Brainsworth.
Oh, Brainsworth.
Brainsworth ilikuwa hapa Nyali, alafu ikagurishwa ikapelekwa kuitwaje Bamburi. Mimi nimesoma Brainsworth.
Unajua nacheka niambia Nyali kwa sababu gani?
Eh.
Mimi saa hizi niko hapa, tuko Kombani, au sio?
Eh. Eh.
Huku Kwale County. Lakini hiyo Nyali uliposema, kwanza uliposema neno Brainwash.
Brainsworth.
Mimi mwenyewe ninacheka ngaangalia chini sababu mitaa yangu.
Eh.
Ushaona mimi ninaishi Bamburi sana.
Eh.
Ushaelewa? Brainwash najua iko katika eneo la Nyali sub county, huku kama enda Mkomani.
Eh. Eh.
Najua Brainwash kwenye iko. Sasa uliposema Brainwash nikabaki sasa, Brainwash product. Okay, na saizi iko Bamburi.
Na mimi nilisoma pale sababu ya talent ya muziki bado. Mimi nakuwa silipishwi pale shule.
Oh. Nice one. Brainwash shule moja strong sana. Safi. So uko kwa Mkasi Finest saizi kuna project ambayo ina come through. Hebu discuss about the project na uniambie mmejipanga vipi kulingana na project ambayo inakuja through mwezi wa tarehe 28 inakuja.
Kwenye hiyo project niko na tuko wasanii nikiwemo tuko zaidi ya watano nikiwemo mimi mwenyewe.
Zaidi ya 5, zaidi ya 10.
Sasa hiyo Kombani All Stars.
Ambao mnajiita Kombani All Stars.
Tunajiita Kombani All Stars. Kwa mimi producer wao bado. So hiyo project tunapanga kufanya ngoma ya kuhamasisha vijana watu waishi na amani. Hiyo ndio lengo letu kufanya hiyo project ya ngoma ya amani, vijana tuishi fresh.
Okay. Kwa hivyo unasimama alafu na kivuli changu.
Yeah.
Kivuli changu naona umeambia mrembo.
Kivuli changu nimeambia mrembo, nimeambia mrembo kivuli changu. Yeah.
Tueleze kuhusu huyo mrembo, ni mrembo wa kweli ama ni imagination?
Hiyo ni idea tu.
Ilikuwa idea.
Hiyo ilikuwa idea. Lakini hiyo simama ndio ilikuwa story, real story, lakini kivuli changu ni idea tu.
Real story. Okay. Tuelezee after kivuli changu bado ni stanza umefanya naye. Mliketi mkaambiana mwanangu hii imeweza, tupige nyingine ya pili, tupige nyingine ya tatu, ama ilikuwa tu mlizitoa wakati mmoja ama ilikuwa vipi?
Na kwa kila tukio, sio mimi ni producer, nikikaa pale nikipiga beat naambia mwanangu aliweza ile dude. Hebu nipe chorus, akiniambia nipe chorus, ningempa chorus yule chani. Yaani pengine za kwa mimi sina idea ya kufanya naye ngoma, lakini akiniambia nipe chorus, sababu tuko pamoja.
Kwa sababu mko pamoja.
Akiniambia basi producer hebu lete chorus, nikimpa chorus ananiambia yeka, na mimi naeka. Pengine labda sina idea ya kufanya naye, labda yeye mwenyewe ampenda tu.
Wa mwana, tuache story nyingi, acha tulisikize jidudu alafu mtaniambia hawa jamaa wanaweza ama hawawezi.
So
Kwangu mimi nimesalute Kwale County wapate platform ambao saizi tumewapatia kama LavishHat TV, tumewapatia kama Mkasi Finest Collection and Glam, tumewapatia kama Mkasi Community Support Center. Tumeshika hizi group, we are very sure Kwale will never be the same. Hawa vijana mtawaonea njaa 18 wale wanaenda wakipepea kule. Sikiza ile alafu niambie yeye bado na mwanawe Stanza.
najua
Jua mgomba utengezeki mkaa, sawa. Acha nimtegeme Mungu na wewe, alichokipanga ni mimi na wewe, sawa. Basi tumwombe tufike kilele.
yani nganga
Ukinipana chapanga kwa huruma, ukiwa na homa nikupe dozi ndizi utapona. Yani nganganga, ukinipana chapanga kwa huruma, ukiwa na homa nikupe dozi ndizi utapona.
niko Kama kuna joto basi sogea karibu nipepe, wewe hodari.
Karibu ni pepe, wendo hodari, ninapokosea basi I'm sorry.
Sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na wewe, wewe kivuli changu, kivuli changu, wewe kivuli changu.
Sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na wewe. Sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na wewe. Wendo kivuli changu, kivuli changu, wendo kivuli changu,
Haya haya haya.
Alafu mshikaji alikuwa na dread ujue. Umeona mwanangu mshikaji msanii kama msanii mshikaji. Ndio kivuli changu.
Eh, amazing.
kivuli changu.
Mwanangu big up sana.
Haya, haya, haya.
Mbona dread mbona ulizitoa?
Ah, dread baada yani sababu ambayo ilinifanya nikatoa dread. So jua mimi niko na mission nyingi. So jua nimesema kama mimi ni chef. Na wajua chef, mambo ya chef pia kuna sheria zake. So nilipopata zangu contract, nilivyoenda zangu Nairobi, kaamua dread nikate ili niangalie masuala mengine. Sababu hii ni maisha tu.
Kweli.
Na dread ni mapambo. So lazima tuangalie mshiko kwanza.
Mshiko kwanza. Okay.
Yeah.
Okay. Mazee umeua. Alafu Stanza kama mwanao sana. Sana.
Sana sana sana. Sana mwanangu sana.
Sasa hii ngoma baada ya kuwa umeimba, haikupata mrembo ambaye aliweza kaimbiwa ikawa reality mpaka leo bado imebaki dream tu.
Labda pengine Stanza alikuwa na labda Stanza alikuwa na mrembo
Lakini Stanza na shoga yake unajua ile mwanangu yuko mapenzi sana. Lakini sasa amefika. Tangu tumuozeshe, baadaye sana tulimuozesha. Hata kwa interview nitamleta hapa. Na akija hapa asiwadanganye. Huyu jamaa tushamuozesha harusi moja strong. Tena mwaka huu ndo alioa, si ndio?
sababu mimi nitasema Stanza sababu hata jina la hiyo ngoma yeye alinipatia. Na baada ya muda si mrefu akaoa.
Akaoa.
Kwa hiyo alikuwa na kivuli chake kweli.
Ni kweli. Hii ni ngoma yenye Sadiki. Baadaye Stanza jina lake kamili wa Sadiki. So tutapatana naye pia next interview upload utaona. Kwa hivyo usicheze mbali na hizi links zetu. Tembelea LavishHat TV utamuona Stanza hapo chini, tufanye naye bonge la interview. Ngaje sasa ana change sana kwa bonge la mzee nini afu maringo maringo nini. Pia na yule na matalent talent yake tutalipigia story hapa tuweze kujua kunaendaje. Otherwise bro, mimi nimeshukuru sana na kikubwa zaidi ni kwamba umenipatia pia mimi inspiration na umenipatia shavu kiasi cha kwamba sikufikiria kiupande huu.
Yeah.
Yes, utapata tu mtu kamuona hivi mwapiga story mwajuana, lakini hatuyajui alionayo mtu ambaye anayofanya. Pengine labda ni utofauti gani ambao wewe unauona kwenye wasanii wa Kwale Kwale, wasanii wa Mombasa Mombasa na wasanii wa kidunia walivyo? Why are we behind? Changamoto kubwa ni gani yetu sisi kama wasanii wa huku?
Changamoto kubwa, tuseme changamoto kubwa kuhusiana na wasanii wa, mimi nitaongelea kwetu Kwale County. Sababu Kwale County mimi sijawahi msanii ambaye ametoka mpaka anajulikana huyo ni wa Kwale County. Pengine kama msanii kama ni Kelechi ndio alitambulisha juzi kama yeye ni wa Kwale County.
Lakini kweli kama Mombasa, Likoni.
Lakini watu wengi wanajua Kelechi ni msanii wa Likoni Mombasa. So Kwale County sisi yani hatuja wana msanii ambaye anajulikana kwamba yeye ni star lakini wao wanatoka Kwale County. Mimi sijawahi sikia.
Okay. Kwa hivyo ni changamoto ambayo tuko nayo, lakini labda visibility inasaidiwa labda na hizi platforms ama kubaniana, lakini kubaniana hakuna.
Mimi kitu ambacho sisi tunakosa platform.
Sasa hivi mnayo platform ya LavishHat TV.
Yeah. Platform sasa tunayo. So ni kusaidiana na kupushana kazi zetu tu ndio tutafanya tujulikane.
Ndio imebaki.
Na kusaidiana kama ndugu yani. Sababu kama mimi labda sina uwezo mkubwa, labda kama brother uwezo uko nao, waweza nishika mkono kanipeleka pale mbele na mimi nikafanya vitu.
Kasonga. I don't know, mimi nilikwambia nimekuja huku kubadilisha haya maeneo. Maana nimezaliwa huku, ingawaje nimekulia Mombasa, au sio?
Yeah.
Lakini mimi ninazaliwa huku, ninaishi huku, kidogo kidogo nimesoma huku pia. Sasa kutafuta tafuta ndio kanipoteza kidogo, sasa nimerudi tuweze kusaidiana 1 2 3, lakini kiukweli naamini kutachangamka. Wewe kama ni msanii uko pale nje, kuna kitu kizuri unajua unaweza fanya. Sote usichoke kutu inbox, kutu DM na kutuuliza jamaa, na changamoto hii nataka mfanye vile, tutakuonyesha njia. Next week tutakuwa na group nzima tunapeleka Kwale County offices kwenda kufanya mambo, na we are so sure hii project yetu itakuwa very successful. Labda behind the scene bado huyu msanii atakuwa mwenye kuweka vinanda vinanda nini aweke mambo wale wenzake, tuone kama wanaweza kufanya mambo akawa mambo fine.
Yeah.
Wajiona wapi miaka miwili, mwaka mmoja unaokuja, kulingana kwamba sasa umejiambia kwamba sikati tamaa,
Mimi najiona kupanda ngazi ya juu.
au sio?
Sababu mimi yani sichoki kwa ufupi. Mimi nikianguka nainuka tayari. Mimi nikianguka nainuka tayari. Leo nikikosa kesho mimi nitatafuta na nitapata na nitakula. Yaani mimi siogopi haya maisha sababu nimepitia changamoto nyingi sana.
Kweli.
Wala siogopi kwamba yule ni msanii mbona anavaa vile. Mimi siogopi, hii ni street. Mimi bado niko street. Kwa hiyo mimi ukiniona katika hali yoyote ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. True, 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 true.
Bora tuishi na mimi najua na mimi mwenyewe nafanya nini.
Sababu
Sababu kipaji niko nacho, yani tena vipaji niko na vipaji vingi sana.
na kuchuki.
Mimi ni dancer bado, mimi ni dancer tena sana. Mimi ni dancer bado. Kwa niko na vipaji kibao.
Okay. Unamwambiaje yule kijana ambaye yuko pale nje ambaye tatizo lake kubwa kukata tamaa ama tatizo lake kubwa kukosa kujiamini?
Mimi nasema tu kama kuna kijana yoyote ambaye ako na uwezo, jionyeshe, usiogope walai. Hii maisha haitaki makasiriko. Kama uko na uwezo wewe jitume, uonyeshe vitu vyako, upate mtu akushike mkono, akusukume juu, uendelee.
Au si? Sawa bwana, sisi tunataka tumalize show bado na mziki na mwacha peke yake aruke vibe na ngoma lake la pili ambalo linaitwa Kivuli Changu mpaka mwisho, hata tunataka tupige mwanzo mpaka mwisho kwa sababu mimi nimejazika na kama vipi nimekubali vibe iko, kijana anajua na Kwale County iko juu, au sio? Yo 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 yo.
Yeah.
Najua mgomba utengezeki mkaa, sawa.
Najua mgomba utengezeki mkaa, sawa. Acha nimtegemee Mungu na wewe,
Acha nimtegemee Mungu na wewe,
alichokipanga ni mimi na wewe, sawa.
alichokipanga ni mimi na wewe, sawa.
Basi tumuombe tufike kilele.
Basi tumuombe tufike kilele. Yani nganganga, ukinipana chapanga kwa huruma, ukiwa na homa nikupe dozi ndizi utapona. Yani nganganga, ukinipana chapanga kwa huruma, ukiwa na homa nikupe dozi ndizi utapona. Kama kuna joto basi sogea karibu ni pepe, wendo hodari, ninapokosea basi I'm sorry. Sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na wewe. Sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na wewe. Wendo kivuli changu, kivuli changu, wendo kivuli changu, ay, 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 ay. Wendo kivuli changu, kivuli changu, wendo kivuli changu, ay, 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 ay.
Mola nifumbe macho wazaidi ya kesimone, ridhie kidogo ambacho na sakeli nile na unipe moyo subira, uvumilivu na busara, uniondoshee papara yale mapepo ya madhira. Yupi mtindo queen na kivuli cha maini, na mthamini zaidi ya hela, zaidi ya hata madini, sababu yake na si ile baki na mimi kwa penzi lake ntaswimebuba mpaka ufukweni, yani raha nofia tusije chana kama Jay na yule micho mandevu, moyo wangu akajaza pain na ndoto zikisha pakavu kwake nitapiga mikiki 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 kama sito kwa viki, nikipanda sishuki, miezi miaka wala sio wiki. So kivuli changu tu, yani zaidi ya oksijeni nayopumua kila siku, hadhi yake haipungui, inaongezeka mchana usiku. Tuselelee utamu wa malavi davi, mama tusherekee huu wimbo kama zawadi, hani na komba upokee.
Sawa baby, nakupenda wewe, jua kwamba napata tabu sana na wewe.
Jua kwamba napata tabu sana na wewe.
Yo, kama vipi, sina haja kuambia maneno mengi, umejionea, umesikia na umemuelewa. Kama vipi, subscribe, comment, like and share, lakini pia niambie hapo bana, yaweza ama hawezi, au sio? We are signing out. Cheers.
Thank you.